Fundi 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 wa mchongo. Fundi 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 wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo.
Na bei gani?
500.
Basi sawa, kaa. Kaa hapo chini.
Katika maisha yangu nimezunguka kote, nimeona mafundi ila sijawahi kuona fundi kama wewe unayepima sehemu ambayo umetatuka. Baba we, mna fundi wangu tena ukome.
Fundi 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 wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo. Wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo. Wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo.
Nikague kwanza.
Uko vizuri. Asante.
Ah, karibu tena.
Fundi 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 wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo. Fundi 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 wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo. Fundi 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 wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo. Fundi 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 wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo.
Oh, fundi.
Safi vipi?
Ah, fresh kawaida.
Fresh. Karibu bwana.
Sawa. Nimeona kuna dogo katoka hapa.
Ah, alileta nguo yake nimrekebishie. Vipi kwani mnafahamiana naye?
Sema tu si nani. So yeye alikuwa mtoto wa shangazi.
Maana naona namuulizia.
Hamna. Niona tu nilikuwa huko nikamuona tu.
Ehe, hapa vipi?
Ai, hii hapo bwana, hii nimeambiwa na mteja wangu hii inabidi uipunguze urefu, maana mteja wangu amesema urefu inabidi ipungue.
Vipi kwani? Kwani na wewe fundi?
Eh? Shukuru sana mteja wangu. Hamna, mimi sio fundi, eti mteja wangu mimi naye nichanganya. Yaani hapa ni dadangu, sasa dadangu amenipa, amenipa nifanyeje? Eti nije kupunguzia, nikasema kwa nini usiende mwenyewe kwa fundi? Ndio ile kabisa kupime, akaniambia, akasema we kabalasi mwambie afanyeje? Abalasi tuwapunguze upana wote ule. Kwa hiyo ndio wewe mege kidogo tu. Punguza kidogo mpaka mwisho, alafu mimi nitaipeleka, atajaribu kama hato nini haitomshinda kama imepambana, au itakuwa itampelekuta sana, nitarudi tena.
Basi haina shida.
Maana ameenda kwenye msiba.
Ah, basi sawa. Hii hapa nayo.
Hii hapa. Hii mimi na hii nataka ni hii hapa amesema kwenye mabega hapa, tunaona mabega hivi hapa, mabega jinsi alivyo. Alichanika hapa, sijui kwa nafanya nini hapa kwa nataka nini hapa. Uiziwe hapa.
Ah, sawa.
Vipi hapo sasa? Bega bei shilingi ngapi?
Hapa kwa nguo zote bukujero tu ndugu yangu.
Ngujero.
Bukujero.
Tusaidiane, nasaidia serikali ngumu. Saidie basi, mimi na buku nitakupa buku.
Haina shida basi.
Safi buku. Fundi.
Haya poa.
Bana.
Basi haina shida. Fanya kazi.
Sawa.
Wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo.
Daturu.
Abe.
Mimi ndo naondoka hivi.
Ah, ndugu yangu ndo naondoka.
Eh.
Ehe, vipi kuhusu masuala ya mchezo?
Mama. Ila nakwambia nimesahau ndani. Ila nitakwa fundi nikirudi nitakuletea shoga yangu.
Jamani, unaenda kwa fundi Ukwilu?
Huyo huyo ndugu yangu, wewe si ndio kuna fundi hapo nyuma?
Ndio.
Eh, huyo huyo ambaye umeniambia wewe. Na kangu kangu hapa nataka nizibie viraka shoga yangu.
Na. Ah, afu ndugu yangu jua nina nguo yangu huko. Yaani angekuwa nakujua, si ungenichukulia.
Mwenzangu, si unajua mjini hapa nikamwambia akasema wewe mdada muongo. Bora tu yani ndio kwanza naenda.
Da?
Simjui wala yeye anijui shoga yangu.
Basi poa ndugu wangu.
Haya baadaye nikirudi nitakupa hela yako sawa?
Poa, hamna shida.
Sawa.
Aya, baadaye.
Poa.
Haya.
Fundi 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 wa mchongo. Oh, fundi wa mchongo.
Ndugu yangu, tayari nguo zako ndugu yangu.
Shikata.
Tayari. Shakamilika.
Nimelala sana eti.
Hapana, hujalala sana, umelala kidogo tu.
Vipi? Tumeshapunguza kwa kawaida.
Hapo fresh kabisa.
Umesema jero?
Hamna. Kwa vile bukujero.
Ah, nakumbuka tulipunguziana fundi.
Sio Bukujelo?
Ah, fundi sio tu yana buku.
Kama nikwambia Bukujelo.
Ah, sawa, niambia buku jana naomba nikwambia nipunguzie.
Basi sawa, haina shida.
Sasa.
Jelo basi utapata baadaye. Shika kwanza jelo.
Ha?
Jelo utaipata baadaye.
Baadaye je.
Baadaye. Haya poa.
Je, mimi nitaijia ujue baadaye.
Haina shida. Basi karibu tena.
Labda ah, fundi.
Haya poa.
Fundi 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 wa mchongo, fundi fundi naitwa fundi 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 wa mchongo, fundi fundi mama fundi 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 wa mchongo, fundi fundi wananiita fundi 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 wa mchongo. Kusema ukweli ufundi siyo kazi yangu, ila kihelehele nimevamia kazi ya wenzangu. Kazi yangu ya halali sijui anaijua Mungu, ila kupima watu viuno ndiyo furaha yangu, na ndiyo maana naniita mie fundi wa mchongo.
Ah, vipi mbona fundi mwenyewe simuoni? Fundi.
Fundi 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 wa mchongo, oh fundi wa mchongo, fundi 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 wa mchongo, oh fundi wa mchongo,
Fundi. Hapa ndio kwa fundi, fundi mwenyewe kwa wapi?
wa mchongo, fundi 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 wa mchongo, oh fundi wa mchongo.
Dada. Vipi? Karibu. Unakuja kwangu hapo?
Eh, nimekuja kwa fundi.
Ah, njoo karibu. Karibu sana.
Poa vipi?
Safi. Ah, unataka fundi?
Eh, kwani ndo wewe?
Ndio mimi hapa. Ah, nilikuwa toka mara moja kwenda kuchukua nguo za watu hizi, maana hizi nguo nilishona toka jana usiku, nikaziacha nyumbani.
Ulienda wapi bwana?
Kwa nimekuja kuchukua mizigo, niko sasa nimeingia ofisini nikazisahau hizi nguo. Kwa nikakumbuka kwanza kazijia hapo asinikute. Asinikute nguo zao kana mimi. Kwa nimeenda kuchukua.
Nimeelekezwa hapa kwa fundi. Fundi nani vile?
Ah, fundi Upwiru. Si fundi Upwiru umeambiwa?
Ah, fundi.
Ndio hapa.
Eh, mimi nilisahau tu jina.
Ah, hapa ndo fundi Upwiru.
Wewe unaleta nguo yangu.
Karibu.
Nguo yangu hii shida yake kiraka tu, unizibie.
Shida yake kiraka. Shida yake kiraka, okay. Kwa hiyo kiraka kiko wapi? Ah, ndio hiki hapa.
Eh, iko hapo hiyo.
Ah, kwa hiyo hapa maana kitundu ndio hapa ni zibe. Ah, okay. Unataka kiraka cha design gani?
Unipigia ni zigizaga gani nzuri yani ya kueleweka.
Ya kueleweka. Basi sawa. Hapa hapo.
Bei gani kwanza kabla yote?
Hapa kabla ya
Hai.
yote hapa nitakufanyia kwa 100.
Eh, shilingi 100.
100.
100 hii?
100, mimi ni fundi ambaye sina tamaa. Mimi sina ziki. Mimi nipo hapa kwa sababu ya kusaidia wateja, kusaidia watu ambao ni hali ndogo ndogo. Ndio maana nimekuja kuweka ofisi mtaani.
Ah, makubwa. Ah, basi nizibie vizuri, sio kwa sababu shilingi 100 kanizibia tu ovyo ovyo.
Ah, hauswa. Sasa hapo labda sasa ili uhakika vizuri. Ili sikuzibe ovyo ovyo. Hapo tunabidi tuchukue vipimo tuweke hapo ili nikisiliba nisilibe vya kueleweka.
Unataka kunipima tena? Sikiraka tu nimekwambia.
Kiraka ndio.
Ndio kinapimwa. Kinapimwa hicho kiraka.
Yaani sina pima yani kwa sababu
Unipime kwa hicho kwenye hiyo kiraka.
kiraka ili tuweke hapa.
Ndio nipime mimi. Ndio nishonee. Kiraka hicho.
Yaani wewe unataka mimi
Na yaani nitakuanzia tu kiraka ndo mpaka ndo nipime.
unajua unasikiliza. Unajua mimi sitaki kukushonea kitu ambacho wewe ukikiona ukipendi. Mimi nataka nikushonea kitu ambacho hata ukiona unasema hayo kweli fundi huyu hapa mimi amenishonea roho yangu imesuzika. Ndio maana nataka nichukue vipimo vya uhakika nitie hapo kwa sababu unajua tusipopima unasikia? Yaani hapo tusipopima inaweza nikashona vibaya. Kwa mimi ninachokitaka nichukue vipimo vya uhakika ili hata nikisiliba, kwa sababu mimi nataka ambapo nataka mimi nikuwekee kiraka, nataka nikuwekee kiraka hata mtu akiona nguo asijue kama imetoboka au kuna kiraka.
Haya, sawa.
Yaani sio kama kwa ubaya. Mimi nataka ujue sisi hatufanyi kazi kubahatisha. Unaelewa?
Mimi shida yangu tu nishonee vizuri, nguo yangu iwe nzuri bila yaani hata mtu akijua akiniona isiwe kama ina kiraka.
Sawa, haina shida.
Kusema ukweli ufundi siyo kazi yangu, ila kihelehele nimevamia kazi ya wenzangu. Kazi yangu ya halali sijui anaijua Mungu, ila kupima watu viuno
Hivi tumechindika kwa wapi? Hicho kiraka kipo kimetoboka wapi?
Hapa sehemu hapa.
Kimetoboka kwa hapa. Ni kwa hapa. Ndipo tundu lilipo.
Eh.
Ndio maana naniita mie fundi wa mchongo, nikikupima lazima nikubambie fundi wa mchongo, na ndiyo maana naniita mie fundi wa mchongo.
Kwa hapa.
Wewe. Hicho kiraka au kuna vingine?
Kiraka tu. Hiki kiraka. Sasa hivi niandike da nani hivi sasa? Nipe jina.
Dafeti.
Dafeti.
Wa mchongo.
Hapo. Kwa hapa?
Kiraka tu.
Kiraka tu, hicho kiraka. Hivi na kukupima tuzibe mpaka kwa huku au tu hapo?
Hapo hapo kwenye hicho kiraka tu.
Hapo hapo. Kwa huku tupache.
Na hapo pache. Wewe fundi wewe, kwema.
Kwema. Za asubuhi. Kwema.
Kwenye kushona sijui kitu mie, na ndiyo maana naniita mie, nikikupima lazima nikubambie, na ndiyo maana naniita mie fundi wa mchongo.
Sasa hapo tuna sasa unataka mimi nitengeneze, unataka mimi nisilibe. Nisilibe hata mtu asijue au ajue. Yaani tukikipiga yani watu wajue kama kuna nguo yako ina kiraka wasijue.
Nataka nishone vizuri kwa mtu asijue kama kile ni kiraka.
Asijue kama kile kiraka. Yaani kisijionyeshe.
Sasa nikivaa mtu asijue kama kile ni kiraka.
Basi. Nilikuwa nataka suluhisho hapo, mniambie tu hicho hapo kitu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Na nukta 0.6.
Fundi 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 wa mchongo, fundi fundi naitwa fundi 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 wa mchongo, fundi fundi mama fundi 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 wa mchongo, fundi fundi wananiita fundi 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 wa mchongo. Kusema ukweli ufundi siyo kazi yangu, ila kihelehele nimevamia kazi ya wenzangu. Kazi yangu ya halali sijui anaijua Mungu, ila kupima watu viuno ndiyo furaha yangu, na ndiyo maana naniita mie fundi wa mchongo, kwenye kushona sijui kitu mie fundi wa mchongo, na ndiyo maana naniita mie fundi wa mchongo, nikikupima lazima nikubambie fundi wa